Tuseme kwamba shughuli imeishia hapa. Diamond Platnumz rasmi ameamua kutangaza kile ambacho anakiita ndoa kwa wakati wote. Mara baada ya ndoa kuweza kufanywa kwa mtindo ambao haukuwa mzuri zaidi, Diamond Platnumz amekuja wazi na kuweka kwamba ndoa itafungwa mara baada ya bidada Zuchu kuweza kujifungua salama. Sasa kuna asilimia kubwa kwamba kumbe issue inayoendelea sasa hivi bana ni kweli. So kuna nini ambacho kipo hapa, kipi ambacho kinaendelea? Nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap, karibu, usisahau kusubscribe. So baada ya tetesi kwa muda mrefu na watu wakiwa wanajiuliza maswali mengi sana kwa hiki ambacho kinaendelea, rasmi sasa mzee mzima Diamond Platnumz amekuja wazi na kuweza kuweka kile ambacho anakiita ndoa. Ikumbuke kwamba mara ya kwanza bana ndoa ilipigwa, lakini ya kimkeka fulani hivi, na naweza nikasema pia ndoa fulani hivi ya kihuni huni ilikuwa haieleweki, mara wengine waseme ndoa ilikuwepo, mara iseme ndoa haikuwepo, lakini rasmi sasa hivi bana kuna mustakabali mpya ambao umetengenezwa, kumaanisha kwamba tayari kila kitu kinaenda kutimia mara baada ya Diamond kuweka wazi kwamba endapo bidada Zuchu ataenda kujifungua salama na kuweza kumletea mtoto, basi hapo ataweka ndoa. Achana kabisa na yale masuala mengine ambayo yalikuwepo, lakini sasa hivi rasmi kabisa moja kwa moja bidada ataenda kuwekwa ndani na mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa ile verification kwamba huyu anaitwa Mrs Zuhura Athmani Sudi, bidada Zuchu sasa rasmi atakuwa anaitwa Mrs Nasibu Abdul. Kuachana ile mwanzo alikuwa anaitafuta sana hadi anabadilisha profile yake, lakini sasa hivi rasmi kabisa atakwenda kujulikana kwa jina la Mrs Nasib Abdul. So mambo yamekuwa ni mengi sana na taarifa zimekuwa ni nyingi sana zikizegea kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha bidada Zuchu kwamba yupo katika harakati ya kuweza kupata ujauzito na tayari ana ujauzito ambao unahusishwa moja kwa moja na mzee mzima Diamond Platnumz, lakini bado watu wengine wakawa wanapinga. Sasa kuna taarifa kwamba za ndani kabisa kuwa mara baada ya bidada Zuchu kuweza kufanikisha kuweza kuzaa mtoto wake salama, basi itakuwa ni bora zaidi kwake kwa sababu tayari atakuwa ameweza kuingia katika nafasi nzuri ambayo itamfanya yeye mwenyewe moja kwa moja kupendwa na mzee mzima Diamond Platnumz. So tuachane na zile stories zote ambazo zipo nyuma ya pazia na zile trending ambazo zipo lakini hazifanyi kazi yoyote. So rasmi Diamond ameamua kuvunja ukimya kabisa, so anaenda kumweka bidada Zuchu ndani. Swali la kujiuliza ni kwamba ni kweli issue itakuwa hivi ama kuna mikakati mingine ambayo ipo? Manake imekuwa kama vile desturi ya mzee mzima Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kupata mtoto na mwanamke, basi moja kwa moja ndoa inaishia pale, uhusiano wa kimapenzi unaishia pale. Lakini kwa bidada Zuchu inaonekana kuwa tofauti kabisa, kwa sababu rasmi bana inaonekana mshikaji anatangaza ndoa kwa bidada Zuchu na kumwelekeza kwamba endapo ataweza kupata ujauzito na kuweza kujifungua salama, basi moja kwa moja ndoa inafuata. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini Diamond ameamua kuzungumza hivi? Ni kweli anachomaanisha ama kuna kitu kingine ambacho kipo nyuma ya pazia anaamua kukificha? Kwa nini ameamua kuweka wazi mapema sana kwa hili tukio ambalo lipo? Ni kweli iko hivyo ama kuna issue nyingine ambazo ni deep sana? Sawa, utaniandikia kupitia comment section hapo kwa wewe mtazamo wako unavyoona. Ni kweli Diamond yupo kwenye process za kuweza kumweka bidada Zuchu ndani ama ni mikakati tu ambayo imeweza kutengenezwa ili mradi mambo yaweze kwenda poa, au ni kuna mikakati mingine pia ambayo Diamond ameamua yeye kama yeye aweze kumalizana na hili swala ili mambo yaweze kwenda poa zaidi? So kwa upande wangu mimi bana naona kama vile Mondi kazamiria, kwa sababu ukiangalia hata the moment namna alivyoweza kuishi kwa muda na kile kitu ambacho kipo sasa hivi inaonyesha kabisa moja kwa moja kweli kuna issue fulani ambayo itakuja kutokea, kwa sababu tujue pilika pilika ambazo ameweza kupitia bidada Zuchu sio ndogo, kuachwa, kuachika, kurudiana kila siku. Unachukuliaje hizo pilika pilika? Alafu leo from nowhere tu mtu aje aseme kwamba bidada Zuchu eti hatakiwi kupata chochote pale, inaonekana kabisa ni uongo. Inaonekana moja kwa moja hiki kitu hakiwezi kutokea, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba mzee mzima Diamond Platnumz yuko tayari kuweza kufunga ndoa na bidada Zuchu. Swali la kujiuliza ni kwamba atafanikisha hii issue ambayo ameweza kuianzisha sasa hivi na atafanikisha kuweza kupata mtoto pamoja na bidada Zuchu? Na vipi kuhusiana na ndoa kama alivyosema mshikaji, ni kweli ndoa itafuata baada ya hapo ama ni story tu na propaganda ambazo zinatengenezwa ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea? Mimi nikwambie, endelea kusalia nasi kwa sababu update na taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea kuhusiana na hili sakata sasa hivi bana, mimi nitakujuza moja kwa moja kwa kuwa umeamua kuchagua kuwa familia ya Bongo Recap.
Sehemu pekee ambayo utajifunza mambo mengi zaidi na utaweza kusikia update mbalimbali ambazo ziko ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So endelea kusalia nasi kwa ajili ya update nyingi zaidi na utajifunza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. So sina la ziada, lakini nikwambie kama hujasubscribe channel yetu, basi kuna vitu vingi sana vinakupita, kwa sababu hapa ni sehemu maalum ambayo unaweza kupata update na taarifa nyingi zaidi za mastaa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. So what are you waiting for? Unasubiri nini mwanangu? Hebu bonyeza neno subscribe chini ya video hii, itatokea alama ya kengele hapo, fanya kutana notification all, ili mradi pale utakapoachia vitu vipya na taarifa nyingi zaidi, basi uwe kwanza kuweza kupata taarifa zetu, na pia uwe wa kwanza kuweza kuelewa kile ambacho kinaendelea ulimwenguni. Usibaki kwa nyuma, utakuwa mzembe sana tena sana. So sina la ziada kwa sasa. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Asante na kwa heri kwa sasa.